Kwa majina mimi naitwa Francis Muli Munyoki, mimi ndio chairman wa Great African Cycling Safari, na niko na raha sana kuwa hapa nanyi leo kulaunch hii Great African Cycling Safari, sababu tunatakana vile tumesema kule ndani, tunatakana tulete jumuiya kwa watu. Hivi tumekuwa tukiona marais wakikutana what do you call that, in boardrooms. We've been seeing presidents meeting in boardrooms and having meetings. Now we want to take integration on two wheels to the people. Like the private-public dialogues in the border towns will be actually integrating with real people, discussing real East African issues and solving East African problems. We'll also be focusing on climate change. Tutakuwa tukipanda miti kila mahali tukielekea, na tutakuwa pia tukiangalia shida zetu kama wa East Africa na tukicelebrate culture yetu na vitu zote zile tumefanya kama wana East Africa.
Na kwamba sasa hivi tunaita Great African Cycling Safari. Ya, ile nao itachukua kama kilomita 6,000. Mtachukua kama tuseme siku 55. Hiyo inaishinda ile ya kule France, mnaita Tour de France, inachukua siku 10, kilomita 3,000. Kwa hivyo nakubaliana na mwenyekiti kwamba hii ndio itakuwa kubwa zaidi duniani nzima, ulimwengu mzima. Na hii ni nafasi na inaanza hapa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nilikuwa naomba ile tunaita PPD, hii mnaita Public Private Dialogue kwa border point, tuifanye hiyo SG Forum, hiyo kubwa zaidi, iwe kubwa zaidi, ndio wananchi wote wapate nafasi ya kuelimika na kujua kitu gani, na tuta mobilize partner states, ndio kwa kila border zetu mipakani tuwe na forum ya Secretary General Forum, watu wote wako pale wanaisikiza na pia wanashangilia mashujaa wetu, na nawatuma hii mashujaa wetu kusema ili janga la COVID tusiongope, ili kwa pamoja tufanye kazi in a coordinated manner kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tutashinda ili janga. We do in a coordinated manner. Ndio ikiwa unaenda safari ukiwa unatoka kwa mfano nchi fulani kwenda nyingine, isiwe unalipa hela nyingi nchi moja na nyingine ulipi. Iwe ni uniform rate, tuangalie tu iwe ni uniform rate, ikiwa ni uniform rate, lakini pia standards zile zenye zipo ziwe sawa katika jumuiya.
Jina yangu ni John Bosco Kalisa. I'm the Executive Director for East African Business Council. I'm also delighted to be part of this event. So this event is going to demonstrate the culture, the values of East African. It's a good event. We are part and parcel of this event. We are excited and very grateful that we are part of the launch. So we'll be supporting activities around the border, public-private partnership dialogue at the border, in various borders. We'll be supporting the teams across the region, across our partner states. So EABC is behind this event, and we are going to ensure that the event is a success. So it is really indeed an opportunity to have the partnership with the association led by my brother Francis here and Honorable SG. It's a good event.
Kwa majina naitwa Bernard Enoch Bernard. Mimi ni mkazi wa Arusha. Kwenye kusafiri kwenye hii safari nimejifunza mambo mengi. Nimeyagundua maisha ya watu. Kuna mahali hata nilifika watu hata hawajui bendera ya Afrika Mashariki, wananiuliza ni bendera ya wapi. Kwa hiyo niliwaelezea na wakaugundua huu umoja. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoenda tunapita njia nyingine ya tofauti. Kwa vile ninavyoona wigo utakuwa unaendelea kupanuka na watu watakuwa hawaoni kama vile hichi kitu kilichoko au huu muungano sio kwa ajili ya marais kwa sababu ya kuturubuni sisi, bali ni muungano kwa sababu ya kutusaidia sisi.